Niwapongeze sana chama cha msingi Ngokolo mkiongozwa na mwenyekiti wenu Tano Sabi. Kwa kweli juhudi kubwa, ni maono makubwa na ni kazi kubwa mmeifanya kwa mshikamano na wanachama wenu. Ni wachache sana viongozi wa chama cha ushirika cha msingi wenye nia njema na wakulima ambao kilichopatikana kama zawadi, kama faida kuirudisha kwa wakulima. Ni wachache sana. Ni wachache mno. Wengi wanawazia tu kwamba kilichopatikana haka kiingie kwenye akaunti zao, ziingie kwenye mifuko yao, ziingie kwenye familia zao, wakatengeneze familia zao badala ya kuwafaidisha wanachama wakulima wa kawaida wadogo wadogo. Mmevunja rekodi. Kwa hili lililofanyika Ngokolo, namfikishia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba kuna chama kinaitwa Ngokolo kimefanya maajabu. Kuna chama kinaitwa Ngokolo kimetoa zawadi. Kuna chama kinaitwa Ngokolo kimerudisha asante kwa wakulima. Hii ni ibada tosha sana kwenu viongozi wa Ngokolo. Niwaombe na viongozi wengine wa AMCOS, sio kwamba mpati faida, faida mnaipata. Ondoeni tamaa, nendeni mkale hata kile kidogo, shirikianeni na wakulima wenu wanaozalisha kwenye chama chenu. Inawezekana leo mkaona mnachokibeba ni faida kwenu. Inawezekana leo mkaona mnachojua kabisa hii itakiwa iwe asante kwa wakulima hawa maskini, mkatamba barabarani kwamba mmewapiga. Lakini kumbukeni yupo Mungu. Anaona mfukoni, anaona kwenye mioyo yenu. Tengenezeni ibada hii. Hata usipoenda kanisani, hii ni ibada tosha. Toeni zawadi, toeni asante, toeni sadaka kwa wakulima waliofanya vizuri. Leo ushuru mnaoutumia kusafiri nao, leo sadaka fedha mnazotumia kwenye AMCOS zimebaki kutembelea na kuzunguka na kuendesha magari. Kumbukeni ni jasho la wakulima hawa wadogo wadogo. Inawezekana leo ukajua mimi ni mfalme, leo nimewapiga, lakini baada ya muda mchache hela ile itarudi kwa hawa wakulima, na huwezi jua itarudi kwa njia gani. Naomba sana. Bahati nzuri makamu mwenyekiti wa union yuko hapa, na bahati nzuri mteuzi mfawizi wa bodi ya tumbaku uko hapa, na afisa ushirika uko hapa. Wekeni utaratibu vizuri, kila chama cha msingi kitengenezwe utaratibu, faida inayopatikana wapeleke asante kwa wakulima wanaowazalishia tumbaku. Kwani Ngokolo wanalima wako jimbo gani? Wako halmashauri gani? Ardhi ni ya wapi? Wanunuzi ni wa wapi? Benki ni hizi hizi. Kwa nini wao wasifanye? Sasa mimi naongea kama mbunge wenu ninayekaa bungeni na vyama vingine, fanyeni hivi mwakani watoe zawadi kwa wakulima waliofanya vizuri. Hii inaongeza motisha kwa wakulima. Hii inaleta ushindani kwenye vyama, na hii inaongeza morali wakulima kulima na kuzalisha tumbaku bora. Sasa badala ya kuhangaikia wakulima, viongozi wengi wamekuwa mawakala wa wanasiasa. Badala ya kuhangaika na wakulima, wametoka kuhangaika na wakulima, wanazunguka mabarabarani kuhangaika na wagombea. Serikali imejua na inawajua. Acheni, waambieni waache, waende kuhudumia wakulima, ili msimu ukifika kama huu, mkulima aliyetengeneza vizuri wingaga na gapigipigi oja na kokaya ede baraka ha familia entondwe kaye gulala gete gahaga matumbati. Hongereni sana, mimi niwapongeze sana kwa kweli, hongereni sana. Na mimi hili nikiwa kama mbunge nitalifuatilia kwa karibu mno, nitalifuatilia. Bahati nzuri na au mbaya, mimi niite si mbaya, mna mbunge aliyetokana na zao la tumbaku, mna mbunge anayejua sekta ya kilimo, na mbunge anayekaa kwenye sekta ya kilimo miaka nenda rudi, mna mbunge anayewajua wakulima, na mna bahati mbaya na mbunge anayeshinda shambani. Fanyeni hivyo, najua mwisho wa siku mtakuwa na baraka kubwa sana, kwa sababu mkulima aliyeondoka na zawadi, anaondoka na jembe la ng'ombe, anaondoka na sola, sio anaondoka na pikipiki, yule atakuombea pana kama kiongozi pale nyumbani. Kesho na wewe utakuwa kiongozi mkubwa. Jifunzeni kwangu, nimekuwa mwenyekiti wenzenu wa chama cha ushirika Mwadui. Huyu bwana anajua, Ndugu yangu wewe unajua tulikuwa na kina tangawizi, wewe ni mashahidi. Lakini kwa sababu unapotenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya Mungu anaona tu, na ukitenda mazuri Mungu anakupaisha.